Wengi mlioko hapa, mimi ninachosema ni kwamba akitokea wa kukuoa na unawazaga wazaga sana ya kuolewa, olewa tu.
Kwa kweli.
Akina baba mkubwa huko wengi mlioko, hamna kubwa mnaloenda kufanya mbele, hamna. Tumeshapunguza bei ya kuoa. Kiandika andika fomu hapa hazijaeleweka, hebu wahi TAG moja kule, wahi Assemblies moja kule, mueleze.
Mwakasema.
Hebu mueleze kule kwamba tu ibada zetu ziko kwa walivyo na shida na kuolewa. Atazitii hizo ibada, utakuja, kwa sababu wewe uoe wa hapa uoe wa kule, utabaki kawaida. Ana anapambana sana kwa kama Sifa, anapambana sana. Ila mimi kama mchungaji nasema mwanangu, ukiona tu yani, ukiona tu hapana lori, hapana. Hizi fomu hizi, hata kama kuna mtu aliandika ukazirudisha hizi, unabaki na kopi, ili kama anakuwa hajaoa bado, kwa sababu kwenda kuidai nyingine utapata shida, kwenda kwa kiongozi utapata shida. Kwa hiyo inabaki tu kumbukumbu ya kuja kuhubiria Injili kwamba sisi ni wale ambao tuliandikiwa fomu za kila aina, tuliziweka kwenye mabegi hapa, tukaendelea na Bwana. Na leo unanionaje? Kama utakuwa unaendelea vizuri, watu watakuona kweli umepita kwenye ubinti wa kueleweka.
Amen.
Lakini kuna vitu naongea kwa Ana, nataka kuwafundisha wengi.
Amen, amen.
Jaribio alilonalo sio baya, la kutaka kuwa Sifa sio baya, ila limechelewa sana kubadilika. Ndio hofu yangu, limechelewa. Yaani unajitahidi, ila ukweli wangu ni huu: ukiwa peke yako unawaza sana wanaume. Huo ndio ukweli wangu. Sasa ile inajichora wanangu. Ukiwa peke yako unawaza sana wanaume. Sio huyu, sio Sifa. Sifa wazo alikatishi muda mrefu, na kwamba ila ningeolewa huyo angenioa, huduma ingeweza kuendelea tu, ningekuwa na moto. Alikai muda mrefu lile wazo. Nafika tu hilo wazo, lakini hapana, mimi nitakuwa wa Bwana milele. Alikai muda mrefu, kweli nakaa limechelewa sana. Kwa hiyo natangaza ni dau pia hata kwa huko. Kwa hiyo kama kuna fomu iwe naenda, ila ana haki ya kukataa, ana haki ya kutaka kuwa Sifa. Ila kuna kitu, kwa nini nawaambia hivi? Usikatae kwa kukenya. Vikija kufika mbele mna miaka 45, huwezi kuzaa tena. Kama hakutakuwa na kitu utakifanya kikubwa, utatukana sana imani.
Ni kweli baba, ni kweli. Ni kweli.
Mtatukana sana neno la Mungu.
Ni kweli.
Utamtukana sana mchungaji.
Amen baba.
Utajifikiria mara kumi, hivi alikuwa anatupa nini?
Ndio.
Hivi alikuwa anatudanganyaje? Yaani tulifika fikaje? Na kweli kanisani tulikuwa ni jamaa fulani mikopo, yaani wanaume haioi, wanawake hatuolewi. Yaani alitushika wapi? Alafu nakuta mnakutana na mwenzio naye amepuliza bangi au amelewa. Wewe tulikuwa tunasali na wewe. Na wewe siku hizi ulisha sema nishaacha kaka, umeoa? Ningeoa wapi, tulishachelewa. We nije basi nikutembelee nyumbani. Kutakuwa na vitu vitakuja kuwaumiza sana. Maamuzi ya kuchelewa kuoa, maamuzi ya kutokuoa, maamuzi ya kutokuolewa, maamuzi ya kuchelewa kuolewa, yawa naenda na uelewa wa ikitokea sasa sijaolewa. Kwa sababu hapa katikati mabinti watatokea wanaume wengi wa kukutaka, Utasema nina maono ya kuendelea na Mungu. My brother, my dear, my dear sister, kuna siku watagoma kabisa. Yaani huo wakati huo utatoweka kabisa. Utafika mahali utaanza kuzikumbuka kila fomu, yani wale wale waliokutaka na hawajaoa. Unajaribu kumwambia mtumishi Amoni, Mama Jaso, sasa hivi mimi nimeshakubali, naomba tu niolewe na Amoni. Niolewe tu na Onesimo, nimeshakubali. Unamkuta hajajaza, akili ilishabadilika, mimi ni wa Bwana. Unafika Mama Jaso, Onesimo, ile fomu wanasema haijaza vibaya, anataka irudie kuijaza. Sema hapana, hapana. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye aliepusha kwa njia ile. Sasa najiona ni mwepesi, ni huru na Mungu. Unafika unasema yule wasongea yule alikuwa ananitazama kwa jicho ambalo kwa sababu alishanielewa, ngoja nimrahisishie. Wasongea, unakuta haipo. Utakuja kuangukia pagumu na pabaya sana. Ninawasihi, yani mimi ana kusema nakuombea nini? Mimi nakuombea uwe kama Sifa. Nakuombea uwe sister kabisa, uwe wakfu wa Mungu, kwa sababu umejaribu kufanya hivi. Ila naongea hiki ili uyashughulikie yale mawazo yanayokukuta peke yako. Umenielewa eh? Yale unayoshughulikia, mzee mbona ananijua? Mzee mbona ananijua? Na ukiona nina uwezo wa kuongea hadharani hapa, jua naongea ni jambo gumu, naongea jambo kubwa sana. Kimsingi sio na kudhalilisha. Sijasema sifa wazi kuhusu kuolewa na aina fulani ya mwanaume anawaza, ila wazo alikai. Sifa na aina yake ya wanaume huwa wanamchanganya mpaka kesho.
Ni kweli baba.
Sifa ana aina fulani ya wanaume fulani magenius. Magenius fulani, alafu wanaojielewa wako kwenye hatua fulani na harakati fulani. Wanamchanganya sana. Wanamchanganya sana. Ila wazo alikai. Nafika mahali anasema anaweza akaonekana tu genius sasa hivi, lakini mbele huko akaja kunisumbua na kuharibu maono na malengo niliyokuwa nayo. Mimi ni wa Bwana. Mimi ni wa Bwana. Nalipunja lile nalipiga linapotea kwa muda. Lakini kuna ambao unaweza mkabaki, mimi ni wa Bwana. Ni wa Bwana. Ngoja nimalizie sasa huyu. Huyu ni wa Bwana mimi, lakini nani huyu tunaweza tukaendelea vizuri na Mungu.
Inakuwaga hivyo.
Huyu naweza nikawa hivi, nikawa na watoto hawa na ikawa na hivi, ukapanga ukapanga, kanakuja kwa mbali kawazo unataka uwe wa Bwana. Sitaweza. Kwani nimesema wazi wazi? Sijasema. Ngoja nimalizie ili wazo. Muwe na ndio maana ninahamasisha na hata mabiashara yenu yale mnafanya. Asante. Ngawa leo ni mchakalikaji na katoto kadogo anataka aende kuzungusha miogo, si miogo, si sambusa, si nini? Sausage. Lakini ule muda ambao huyu chakaramu huyo anaweza kakaa dukani kwa hizo bei ndogo anazojua, vingine anapiga simu anaonyesha hiki kitu ni shilingi ngapi. Mimi nataka uwepo wakati unakuja kuomba. Unakuja wewe sasa na mwingine yoyote uliyeko hapa, mara unajiita ni wa Bwana, mara sitaoa haraka, mara unakuja kwa sababu kuomba kuna kufanya kuyathibitisha mawazo ulionayo ni sahihi kiasi gani au umeyakosea kiasi gani. Ikitokea umeomba sana, umeomba, umeomba, upo ulimwengu unaokwenda, unaanza kulipitia kila wazo ulilowaza wakati fulani, kila wazo na kulichambua Lilikuwa sahihi, nenda nalo. Halikuwa sahihi, achana nalo. Kuomba kunathibitisha, iko neema ya Mungu inayothibitisha usahihi wa ulichowaza au makosa ya ulichowaza. Sasa nimepotelea wapi? Kuzungumza nyie kuja kuwa watu wa ajabu sana, mtazamo wenu juu ya dunia haujabadilika. Mimi sikatai kuoa au kuolewa. Narudia tena, nakataa lazima niolewe wakati fulani au nioe wakati fulani. Ile lazima, ile hapana.
Amen.
Ile hapana. Ile hapana. Umetaka kuoa, umetaka kuolewa, kuna mtu kaandika fomu, kuna mtu kakutaka. Unapima tu hapa, natakiwa kuolewa. Sitaki kuolewa. Tupilia pembeni. Nataka kuoa, sitaki kuoa, natupa pembeni. Saa unapotaka kuoa, we jitupe tu, jitupe. Ikigonga mwamba, endelea kwingine. Imegonga baadaye unakuta kwa kama anagoma kote huku, hebu ngoja nitulie. Tulia. Tulia. Kwa sababu wewe kilicho lazima uwe nacho ni Mungu, sio mke wa aina fulani. Kilicho lazima uwe, yani ambacho mpaka mwisho wa maisha yako unatakiwa uwe nacho, ulale nacho, utembee nacho, ukishikilie, ukibebe, ni Mungu tu. Kumkosa aina fulani ya mtu kwenye maisha yako, huna hasara kihivyo.
Amen.
Huna hasara kihivyo. Wewe chako ni Mungu tu. Na ndio maana kwa Mungu haukutoka na huyo mke, haukutoka na huyo mume, ulitoka peke yako. Na Mungu alipokuwa anakuleta, alikuleta peke yako kwa sababu alikuamini peke yako. Kwa hiyo ukasumbuliwa na ile, hata mtu anakuandikia sio fomu, anaongeza maneno. Kwa nini unamwandikia? Naona aliumbwa kwa ajili yangu. Huyo mwambie pumbavu. Mimi niliumbwa kwa ajili ya Mungu, sikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu yoyote. Huyu twaweza tukakutana tukaishi pamoja kwa ajili ya kutimiza ambacho tuliumbwa kwacho. Lakini hakuna aliyeumbwa kwa ajili ya mtu. Yaani yale ni maneno ya machizi tu, wewe tu. Wanasema uliumbwa kwa ajili yangu? Hamna. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu, ulikuja duniani kwa ajili ya Mungu, uishi kwa ajili ya Mungu na uondoke duniani kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana maelfu ya baba zetu hawakuoa, hawakuolewa.
Ndio. Kweli.
Waliishi kwa uzito kuliko aliyeoa na kuolewa. Mimi shida yangu sio uoe, sio uoe, sio uolewe, sio usioe au usiolewe. Mimi shida yangu nataka kufanya jambo kubwa. Nataka kufanya jambo, uweke moja ya alama ya vizazi na vizazi, ambayo hata kama unaingia kwenye mamlaka ya milele na ufalme na kuwakuta akina Petro, akina Paulo, wewe unaona anavyokupokea, anasema jamaa, ulikuwa dume, ulikuwa mwanaume, karibu. Karibu mwanaume. Karibu mwanaume. Kwa afadhali uoe yule, sababu wewe shida yako ni kuzini tu. Kuzini kesho uende kuzungusha sosi. Hivyo mnavyosema, yani nikioa nitapeleka, toka zako.
Hey.
Si nikiolewa nitapeleka injili.
Ipeleka wapi?
Kamuuliza Haruna na Agata pale kama amepeleka. Yaani wale waliokaa pale, Haruna na Agata, wana maamuzi fulani makubwa sana binafsi, makubwa sana, uwezo wa kujitegemea na kuishi peke yake akiwa popote, wale wawili wale. Sasa kuishi maisha ya uwezo wa kujitegemea Kuishi popote, ukiishi kwenye ndoa ni kiburi. Ni kiburi kwa mume. Kwa inabidi tuanze kukufinyanga na kukuponda ponda, uanze kuishi maisha kujiona ni dhaifu, huyu ni kichwa. Tunapokufinyanga kuwa ni dhaifu, huyu ni kichwa, lazima uwe kidogo kidogo sasa unarudi nyumbani kuwa ni mtu wa kuosha vyombo tu na kudeki na vitu kadha wa kadha. Na mwisho wa siku ndo tunasema ndoa imetengamaa. Kwa Yesu ndoa zinatengamaa. Kutengamaa zinatengamaa, ila ni rahisi sana kupotea kile ambacho kitakiwa kifanyike. Mwisho wa siku kwa ndoa kama hizo tunaanza kuwashika kidogo watumishi wanaokuwa vichwa sasa. Vichwa, kimbieni sasa. Huyu akuonage kwa mbele kichwa. Kimbia mtumishi wa Bwana. Baba mwalimu, kimbia. Pamoja na chaki, kimbia, fanya kitu. Huyu hatafanya zaidi ya unavyofanya. Hata akifanya jioni, unajua tuna watoto hapa. Lakini gerezani sasa. Hebu ona, hata nani atakuwa anaogesha mtoto? Yaani mwingine tu yaani sio kwamba tumekusudia kwenda kinyume na mchungaji. Yaani sisi tunaelewa mchungaji, lakini hivi vitu vingine unapofanya sasa sisemi ili nirudishe nyuma huduma yako, yaani sirudishi nyuma huduma yako, ila tu sasa vitu vingine unatakiwa. Nani atakuwa anaogesha watoto? Yaani vingine vinahitaji mipango, vinahitaji mipango. Tutakwenda kwa hivyo, ila tu taratibu. Unajua majukumu tulio nayo. Mwisho wa siku tulishamwambia kwamba inatakiwa usiwe na kiburi. Anasema, basi tutaendaga hivyo hivyo taratibu, ila sasa tujitahidi na wewe sasa kufanya tuonekane na sisi tunataka kuleta mageuzi duniani. Hilo usiwe na tatizo. Kuna mipango. Kuna mipango. Kuna mipango tunamalizia. Tukimalizia tu ile mipango, yani utaona tutakwenda kwa spidi kubwa. Sema kwa kweli ninakuamini, usiku mwema. Haleluya. Kwa sababu kiujumla ukitaka msingi wa huduma ya wanandoa uwe imara, lazima mke umshushe chini kidogo.
Kwa kweli.
Kama huduma fulani itaenda mbali, lazima mke umshushe chini kidogo. Lakini wakati mwingine ni wachungaji sisi au ni yeye mwenyewe anakuwa anashuka, hivyo ndo atapoteza hata kile ambacho Mungu alimwamini nacho. Haleluya. Na ndio maana wengi unakuta waishawahi kusimama na kuwa na nguvu sana, miaka ya baadaye hataendelea na Mungu. Kwa sababu Mungu tunaendelea naye ikiwa tuna push na kuvisukuma vitu, kuharibu vitu, tunakwenda tunatamalaki, tunapiga, tunakwenda tunafika hatua fulani, Mungu ndio tunaweza kwenda pale. Pia tukifika mahala sasa, kwa hiyo kurudi nyuma tu kwake, automatically mke atarudi nyuma. Asiporudi ndoa itayumba. Na sisi kama wahubiri, unajua aliyeingia kwenye ndoa, msingi wa jambo kubwa la kufanyika baadaye ni uimara wa ndoa. Kwa tunafika mahali anasema shuka tu, shuka. Ndoa alikubeba wakati fulani, nenda kambebe. Shuka kule chini. Ila sio anashuka watapona. Yaani unaweza kukuta tu hai wamezamia huko. Basi sasa hivi na tusali kirasti tu hapo.
Ngeme.
Cha kwanza kinachofanyika, wanasimama kwanza. Hatutaenda, hatuendi. Tutasalia nyumbani. Kwa kweli uzuri imo hata Telegram.
Kanisa ni
Mimi naambia wajinga nyie mnaosema imo Telegram. Anayosali nani? Yaani nani kaianzisha wewe ndo ukajiungemo tu? Nani sadaka yako? Nishakwambia Telegram kaanze wewe group moja watatu, moja wawili, wakusanye watu.
Waambia tunasali mtandaoni, kusanyikeni, hawatakusanyika. Ukiona wale wanakaa ni kwa sababu wanafanya kukuona wewe ndio ibada. Wanavyotuona tuko wengi hivi ndio na wenyewe wanakuwa na moyo kule. Uzuri ibada zetu zipata kila mtu. Kwa sababu tukienda pale tunaonekana wa chini, tuko mwishoni, wanatudharau, yani tunaonekana sisi ndio ndoa ambayo tuko taratibu. Sawa tuna kukaa nyumbani, si ndio? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku mtakaa sasa siku ya msiba watakuzika hamna. Tusali vitu ongea hapo. Hata unajua wote wanaenda mbinguni, kama ni maombi tutaombea nyumbani. Ukumbuke hata miaka miezi yote hata muombi. Sasa nilikuwa naongea nini? Na kimsingi kukimbia ukitoka kwenye ndoa sio rahisi. Yaani ndoa ni moja ya mchawi ambaye ukiingia mara moja ni kama umeharibu maisha yako yote. Yaani hata ukitoka unakuwa umeshaambukizwa usipu usipu. Kwa hiyo unajikuta tu kabisa unajaribu kwenda lakini bado unakuta kwamba ila imeandikwa Mungu anachukia kuachana. Yaani ndoa ni kitu kitakukwavania, kitakuvutania. Umeingia au umetoka. Vinginevyo kama unatoka uwe nabii, kwa sababu nabii anajivuruga, kuzini anazini na kutabiri anatabiri na mapepo anatoa. Pengine hao vijana wanaokuwa manabii hao ametoka kwenye ndoa, hususan mwanamke. Kwa sababu naye mwanaume akitoka kwenye ndoa hajaoa, hasurvive. Yaani ameachana na mke wake, alafu hajaoa mwingine, hasurvive. Vinginevyo naye awe nabii. Na yeye awe nabii, awe na zini zina vya nakwaya humo, anazini, anatabiri, anatoa mapepo, anazini, anavipa mimba, anatabiri, anatoa mapepo. Ndoa ni shughuli fulani hivi. Ila ukiibahatisha ukaseti vizuri. Hapa siongee na watu wote. Yaani kuna mwingine wewe ni wa kawaida tu, hata ukiolewa mnaenda kwa wacha Mungu wa kawaida tu ambao ukioa ukiolewa mnaenda kwa wacha Mungu tu wa kawaida ambao mnasubiri maajabu ya Mungu atakayofanya kina fulani. Ila sisi tutakuwa nyuma yao tukiwasapoti na kuwaombea na vitu kadha wa kadha. Ila kwa yule ambaye wewe mwenyewe unataka mageuzi makubwa, iwe atatokea mtu au hajatokea mtu, kuoa au kuolewa kwako inaweza kuwa ndio mwisho wa mtazamo huo,
Ni kweli.
kwa sababu kuishi na mtu kazi. Na ukishindwa kuishi na yule uliyeingia naye kwenye ndoa, hivyo unakuwa umeshaferi na maisha mengine mbele. Unakuwa umeshaferi na maisha mengine mbele. Yaani mi wanasema, yani kama wengi mlioko hapa ni level tu ambazo hakuna huna baya, yani hakuna unaloenda kufanya mbele.